Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Na ujumbe wangu siku ya leo, kumfuata Yesu kuna gharama. Maandiko inatuambia hivi, kitabu cha Luke chapter number 9 verse 23, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, alikuwa ananena na wanafunzi wake, na akaweka kuwatahadharisha ya kwamba mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake kila siku. Bwana asifiwe sana. Kumfuata yeye. Yesu anaposema ya kwamba ikiwa utanifuata lazima ubebe msalaba, na anasema sio siku moja, kila siku. Bwana asifiwe sana. Kuna wengi wamemkana. Hata Petro ambaye alikuwa rafiki yake alimfuata, ambaye alikuwa amemwambia hutakufa. Alienda akashtuliwa na mtoto, akaambiwa, wewe mzee, tunaona sasa mlikuwa na yule mtu. Sema wewe, yaonekana umepoteza njia, uko na shida hapa wewe. Bwana asifiwe sana. Alimkana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika ya kwamba hapa hivi haleluya, Bwana asifiwe sana. Hata saa hii mawazo yako inajiuliza, mimi kweli nikubali mtoto yangu aende juu ya mtu anaitwa Yesu ambaye hata sijui mambo yake? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini nataka kukuambia kwamba kumfuata Yesu iko na gharama yake. It is a sacrifice. Maandiko inasema mtu yule atamfuata Yesu lazima ajikane mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kumfuata Yesu lazima ukuwe umeamua. Si mambo ya kuimba. Hii wimbo kuna watu wengi wanaimba sana. I have decided to follow Jesus. I have decided. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni wimbo. Saa hiyo inaimbwa tu na mwili, kwa sababu ukishtuliwa kidogo, the same person baada ya kutoka pale huwezi kujua ni yule alikuwa amesema no turning back. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yule alikuwa amesema no turning back. Wacha ashtuliwe, wacha akutane na mambo, unamkuta ameanguka. Bwana asifiwe sana. Wacha nikuambie, imani hii yetu lazima ijaribiwe. Imani, kile unaamini lazima kijaribiwe. Siku ile hukuwa umeokoka, hakuna mtu alikuwa na shughuli na wewe.
Lakini siku ile ulisema umeokoka, hiyo hiyo wakati ukaanza kujaribiwa, ionekane kama kweli ulimaanisha kumfuata Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika Biblia, watu wote walio katika Biblia wameandikwa katika hii Biblia kwa sababu imani yao ilijaribiwa na wakapita na wakapata kushinda. Je, wewe hii imani yako inapojaribiwa utashinda? Bwana asifiwe sana. Sikia Waebrania vile inatuambia sura ya 11 mstari wa 35 tuende mpaka 30 na inasema, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Ibrania 11 ni mashujaa wa imani. Bwana asifiwe sana. Na inatuambia wengi, wengine hata walikufa, wengine walijaribiwa, wengine waliteswa, wengine walifungwa jela, wengine walikatwa na misumeno, walipitia mambo, walitendwa mambo mabaya. Lakini walipokuwa wanakumbuka ya kwamba kuna ahadi ya umilele, wakastahimili mateso kwa ajili ya kile Bwana aliwawekea. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nataka kukuambia siku ya leo ya kwamba wokovu ni bure, but discipleship is costly. Bwana asifiwe sana. Wokovu tunaipokea kwa kuamini tu, lakini hiyo safari lazima uwe umejikana. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe umejikana. Mwanadamu, kuna aina tatu ya Wakristo ambao wako kanisani. Bwana asifiwe sana. Hao Wakristo, kuna wale tunasema non-Christian, hawajaokoka, wako nyumba ya Mungu hawajaokoka. Bwana asifiwe sana. Hao ni wale wamekuja kanisani, ni washirika, lakini hawajawahi kupeana maisha yao kwa nani? Kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Lakini tuna kundi lingine ambao walipeana maisha yao kwa Kristo, lakini wanaitwa carnal Christian, Wakristo wa mwili. Bwana asifiwe sana. Watu hao walishapeana maisha yao kwa Kristo, lakini wanaishi mwili haijawaacha, kwa sababu mwanadamu ako katika sehemu tatu. Ameumbwa, kuna mwili ambayo inakubeba wewe. Bwana asifiwe sana. The real you ambaye ako ndani, huyo akufagi, mwili ndio ufa. Alafu hii mwili ndio inapotezaga the real you, kwa sababu the real you ndiye ataenda katika hukumu, ndiye atakutana na hukumu, si mwili. Hii mwili itakuwa imeoza. Bwana asifiwe sana. So Wagalatia inatueleza habari ya matendo ya mwili, wivu, chuki, hizo vitu. So unakuta kuna Wakristo nyumba ya Mungu, lakini wanaishi kwa mwili. Watu wao hukwazwa, watu wao ni wakali sana, watu hao hutusi, watu hao hugeuka, watu hao watafanya vitendo iwashtue. Bwana asifiwe sana. Dhambi kwao si kitu, kwa sababu mwili ina dominate maisha yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usijali, anaweza kuimba vizuri, anaweza kufanya kwa sababu ana talanta, anaweza kufanya hizo vitu sana vizuri, lakini bado Mwili iko na nguvu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mchungaji mmoja aliniambia wakati mmoja, na yeye ni mwimbaji, ni wa praise and worship, lakini alikuwa ananiambia Sunday alikuwa anakunywaga pombe, anakunywa pombe kidogo, alafu anasugua na kukula matropical na nini. So akija hapa anacharge watu, yeye mwenyewe ako hai. Bwana asifiwe sana. So hata akiwaambia imba Kimasai ruka, anawagombanisha, mbona mnaruka sasa mjakunywa uji? Bwana asifiwe sana. Mwili amecharge. Bwana asifiwe sana. Nyinyi mnashindwa, hii mtu anatoa nguvu wapi? Kumbe alicharge kabla akuje. Bwana asifiwe sana. Wimbo itarukwa, itafanywa na ni vita pia. Magombano katikati ya wimbo. Wewe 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 wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaweza kufanya vitu kubwa, hata wanaweza kuhubiri, lakini maisha yao is still carnal. Mwili bado ina kazi. Mwili, matendo ya mwili haijatoka ndani yake. And the third group, it is the spiritual man, ambaye ako na kitu inaitwa spiritual gift. Mtu huyu ako na tunda la Roho ambaye ni upendo, uvumilivu, upole, kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati uliokoka uliingia katika vita. Bwana asifiwe sana. Yakobo anauliza ya kwamba na hii vita iliyo ndani yenu inatoka wapi? James chapter 4. Ukianza hapo kuanzia hapo 1. Anasema inatoka wapi? Si inatoka ndani yenu. Yaani vita ya kwanza ambayo utapigana nayo ni ile inatoka ndani yenu. Ni kitu gani kinachosababisha mapigano na ugomvi? Je, haya hayatokani na tamaa zenu zinazoshindana ndani yenu, sio nje? Bwana asifiwe sana. So your enemy wa kwanza ambaye lazima upigane na yeye ni enemy ambaye anaitwa wewe. Bwana asifiwe sana. Kama hujashinda huyo, hautashinda ulimwengu. Kama hujashinda huyo, bado uko kwa mwili. Bwana asifiwe sana. Kuwa rafiki wa dunia ni kuwa uadui na Mungu. So ukishashinda wewe, vita ya pili lazima upigane nayo, lazima upigane na vita ya dunia, mambo ya dunia, raha za dunia. Bwana asifiwe sana. Ukishashinda ya dunia, sasa hapo ndio shetani anaingilia. Maana ya tatu ni shetani. Shetani sio number 1. Watu wanaonaga tu shetani. Wacha nikwambie, adui wa kwanza wako ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Until you deal with yourself. Wacha kuwekelea shetani. Pambana na wewe kwanza. Jishinde wewe mwenyewe. Shetani hata si kazi. Maandiko inasema resist the devil and he will flee from you. Mpinge tu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo silaha ya kumshinda. Mpinge na atatoweka. Lakini hii vita kubwa ni ile inatokana na wewe. Bwana asifiwe sana. So maandiko imetuonyesha juu ya wale watu walitutangulia. Walipigana vita, walipigwa vita, waliteswa, lakini walisimama. Na Yesu anatuambia mtu yeyote akitaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe. Mwenyewe, in other words, kama unataka kumfuata Yesu, you must start with yourself. Pigana wewe mwenyewe, jishinde wewe mwenyewe. Ukishinda wewe mwenyewe, hii ingine itakuwa rahisi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So wapendwa, asubuhi ya leo ninawatia tu na wachanga moto na kuwaeleza ya kwamba wokovu kweli ni bure, lakini tuko na vita.
Na lazima tushinde vita. Wewe sio wa kwanza umepitia hiyo. Yako ni sosa. Kuna wengine wamepitia kali. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wameuawa. Kuna watu waliteswa. Na nikakwambia unaweza fikiria ni wale waliandikwa katika Biblia. Nikakwambia huu wimbo ni maneno ya mtu ambaye aliokoka na akaamua kumfuata Yesu. Na ndio wimbo unasema I have decided to follow Jesus. Bwana asifiwe sana. I have decided to follow Jesus. Watoto wakauawa, akasema I still have decided. Bwana asifiwe sana. Mke wake akauawa, akasema sitabadilika, I will still have to follow Jesus. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa ni wewe, akasema it doesn't matter, I still have to follow Jesus. Bwana asifiwe sana. Na unaona wale vijana wa Kiebrania wakina Shadrach, Meshach na Abednego walikataa kumuinamia sanamu, na wakaamua wako tayari hata kama ni kufa, lakini hawatainamia sanamu, wataendelea kusimama upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Such kind of faith ilifanya walipowekwa katika tanuru la moto. In fact, wenye walikuwa na shida ni wale waliwaweka, kwa sababu hao ndio waliungua. Maandiko yanasema nywele yao ilichomeka ikakuwa nyeupe, yaani mpaka hizi, unajua, mpaka utu tukaungua. Bwana asifiwe sana. Na wajamaa wakiwa ndani ya moto walionekana na sifa, na ndani hiyo wakaonekana na mtu wa nne. Na mfalme akaangalia akasema, mliweka watu tatu na saizi ninaona watu nne, na huyu anakaa kama mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Akasema nini? Akaamuru kuanzia siku ya leo ya kwamba Mungu wa kweli ni Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe umetetea Injili. Swali ni je, wewe umetetea hiyo Injili? Unaweza kufanya watu kwa ajili ya msimamo wako wakuje kwa Yesu? Bwana asifiwe sana. Unajua Wakristo wengi ni kigeugeu. Bwana asifiwe sana. Iko mahali anataka kutumia ujanja ati ajiokoe. Kuna mahali anataka kuongea uongo ajiokoe. Bwana asifiwe sana. Majaribu mingi inakujaga kwetu tunashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, wewe hujapitia mateso na majaribu kama ile hii mzee alipitia. Ha? Wewe tu uko na shida hapo kwa plot. Bwana asifiwe sana. Usihame, hakikisha ya kwamba mmetengeneza mambo. Bwana asifiwe sana. Wacha watu waone kuvumilia yako. Bwana asifiwe sana. Na ile test ambayo unaanguka lazima utarudia. So mtu anafikiriaga wacha nihame hii plot, mimi siwezi kaa, huyu mtu ananionea. Ukienda ile plot ingine utahamia. Kama hujasolve hii, unakutana sasa na ule mbaya zaidi times 2 ya ile. Unaanza kujiuliza sasa, na nilitoka huko ya nini? Bwana asifiwe sana. Yeah? Unahama tu kwa sababu ya mtu ambaye ati anasongeshaga mtungi yako hapo kwa mfereji. Unaenda kwa plot ingine, unakutana na yule mpaka akifagia chafu yake anawekaga kwa mlango yako. Bwana asifiwe sana. Unahama kwa hiyo, unaenda kwa ingine, mtu anachotaga mavi huko anakuja anaweka kwa mlango yako. Unasema ai ai ai. Bwana asifiwe sana. Si ungevumilia ile ya mtungi tu. Yeah? Si ungeshinda hiyo. Bwana asifiwe sana. Wacha kila jaribu ikikuja ushinde. Hata kama unataka hama, hama kama umetengeneza maneno, kama umeshinda hiyo maneno.
Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tujihadhari hizi nyakati. Na Ukristo nimekuambia wokovu ni bure, but discipleship is costly. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe tayari for the cost of discipleship. Wakati ulitangaza ya kwamba umeokoka, uliingia katika vita. Kuna watu hawajatangaza, kuna watu waliokoka lakini wako humo humo. Ndio hata mkienda crusade uambie mtu ati wewe ndio utatoa ushuhuda, hata hataenda. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kumshinda ushetani, tangaza ya kwamba umeokoka. Wacha ulimwengu ujue umeokoka. Wacha upigwe vita na umeokoka. Wacha ujaribiwe na umeokoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niliwaambia last wakati mwingine hapa ya kwamba siku ile niliokoka, mimi niliokoka, watu wote walijua, town mzima kila mtu alikuwa anaongea hiyo habari. Na wengine wakaamua ya kwamba sasa ndio wakati wa kumjaribu. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu mpaka anakuja kwangu nyumba yangu ile nilikuwa nakaa. Bwana asifiwe sana. Na pesa zinawekelewa meza pesa. Naambiwa twende, twende, hii pesa nimekuja, twende. Bwana asifiwe sana. Sio ni majaribu. Wewe uone pesa. Bwana asifiwe sana. Majaribu yako utajaribiwa na majaribu mengi ambayo tunapitia saa hii. Hata sio majaribu ya kuuawa, ni majaribu ya mwili. Bwana asifiwe sana. Tamaa za mwili, tamaa za macho, tamaa za dunia. Hizo ndio vitu tatu ambayo Wakristo wanapitia, lakini anajikuta ameanguka kwa hiyo mtego. Wapendwa, your enemy number one that you must start fighting, na lazima ushinde, na hautamshinda tu huyu enemy. Ili uweze kumshinda enemy number one, you must spend time in prayer, time in the word of God and be obedient to the word of God, na time in worship. Huyo utamshindia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana, na Mungu atusaidie tuwe na msimamo kama Wakristo ya kwamba hatutayumbayumba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tutasimama hata kama vita itakuja, bado tutasimama. Tupigwe nyumbani kwetu, bado tutasimama. Tudharauliwe ni community, bado tutasimama kama Wakristo, tutetee ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Paulo mtangulizi, maisha yake mingi yalikuwa katika jela, na yeye ndiye alikuwa anapiga watu. Baada ya kujuana na Kristo, maandiko inatuambia alihesabu mambo mengine yote ni kuwa kama mavi. Alifungwa jela, anatoka anafungwa, lakini hakuna siku alimkana Yesu. Kwa hivyo hata na wewe usijali mambo utapitia, lakini simama imara na ukue upande wa Mungu. Mungu awabariki sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, Umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana, Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.